Itaonekana tena. Walikumalizia masomo, hawajakumalizia hatima. Na sema napotea nyota yangu tena, in the mighty name of Jesus. Leo naachilia kazi yako, leo naachilia baraka zako. Mimi kama mtume zimekuwa kwako zikikutesa, nyungu ya ukoo ikapasuke leo. Nyungu ya ukoo iliyoshikilia baba, ikashikilia mama, ikashikilia ndugu zako, ikashikilia wajomba, hawakuolewa, wewe utaolewa. Hawakuoa, wewe utaoa. Anga inafunguka, ikipasuka unaanza kukubalika, ikipasuka pesa zinapatikana. Mahali wanasema hakuna, hiyo nyumba itajengwa, hiyo ploti itanunuliwa. Wako watu wako na maono makubwa, lakini maono yamekamatwa. Ni nani mwenye imani leo? Kuna neema inaachiliwa kwako, kuna neema inaachiliwa kwako. Ninaona watu watatu, kuna nguvu inaachiliwa juu yako. Vile umeinua mikono hivyo, hiyo wa kwanza, hiyo neema inashuka juu yako, haiwezi ikazuiliwa. Wa pili yuko wapi? Nguvu ya Bwana inatembea, nguvu ya Bwana inatembelea wa pili, nguvu ya Bwana inatembelea wa pili, nguvu ya Bwana inatembelea wa pili. Kuna nguvu ya Bwana inatembea, nguvu ya Bwana inatembelea watu, nguvu ya Bwana inatembelea watu. Watatu yuko wapi? Kuna neema inaachiliwa, kuna neema inaachiliwa. Hiyo hiyo hiyo, nasema hiyo nyumba, hiyo nyumba inapasuka, hiyo nyumba inapasuka. Fire! Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, wakambi ya wachawi, naachilia moto, wakambi ya wachawi, naachilia moto, wakambi ya wachawi, naachilia moto, wakambi ya wachawi. Hiyo kazi iachiliwe, hiyo kazi iachiliwe, hiyo biashara iachiliwe, naachilia moto, wakambi ya wachawi, wakambi ya wachawi, unawaka moto, unawaka moto, unawaka moto, unawaka moto, unawaka moto, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, hiyo moto inaongezeka, hiyo moto inaongezeka, hiyo moto inaongezeka, hiyo moto inaongezeka, hiyo kitu inageuka inakuwa fire, nageuza kuwe fire, nageuza kuwe fire, nageuza kuwe fire in the name of Jesus.
Watu wanaweza fikiri wanaweza kukushikilia forever, lakini hawawezi. Nilipokuwa nauza mafuta kwa ile ploti iko pale Kayole Soweto, naona kama jana, nilikuwa naua nyoka kila wakati, siku tatu haziishi naua nyoka, siku tatu haziishi naua nyoka, siku tatu haziishi naua nyoka. Siku moja nikauliza Mungu, na hii ni nini? Mungu akaniambia ameweka uchawi huyu mwana. Ila Mungu akaniambia unatoka hapa. Ninaona imekuwa ni Friday, mkate mdogo mkubwa, nunua mkubwa, nataka ukule ushibe. Sema yes. Sema niko na bosi mzuri. Unalipwa pesa ngapi mwisho wa mwezi? 3,500. We have lived life, my friends. Zituone hivi tunahubiri hapa. Lakini nani angeona mtu anauza mafuta taa kama ni mhubiri mkubwa? Asubuhi napewa 2 hours za kuabudu. 2 hours zangu. Zingine nilikuwa najiibia usiku, natoka usiku naenda. Mimi nilikuwa natoka usiku na naondoka naenda kanisani. Ilinisaidia. Ndio mimi nahuzunikia watu wengi sana hapa ambao hawajui kumtafuta Mungu. Friday akawaambia wazee wengine hapo nje. Huyu mzee alikuwa ni Mkikuyu, kuongelesha wale wazee marafiki zake ndani.
Huyu pastor amepaka rangi na amechomelea. Nilikuwa kama siuzi mafuta, najua time hakuna wateja wengi. Natoka hapo nje nachomelea na napiga rangi. Napata kapesa kidogo naweka kwa mfuko. Hizi life hii tumeipitia. Huyu mzee ananipea kazi ya kupiga rangi. Unajua boss wako kuna kitu ameniambia. Nikamuuliza nini amekwambia? Ameniambia amekufunga. Hautawahi toka hapa. Nikamwambia ungejua mzee, nilikuwa nakwambia kwa heri, maana Jumatatu naondoka. Akaniambia uwezi. Nikamwambia unajua mimi ni pastor. Wakati huo mtu anakwambia ni pastor, akai pastor. Nilikuwa na overall yangu ya green. Si ni overall ama ni rinda. Maana ilikuwa kubwa hivi kama rinda. Hata si overall, ni rinda hiyo ya kupaka rangi. Kaambia mzee, unaona vile napaka rangi kwako hapa. Kuna siku sitapaka hii rangi. Akaona michezo. Saturday jioni nikapigia yule mzee simu. Nikamwambia mimi nataka kuacha kazi. Akaniambia kijana, utateseka sana wewe. Nzuri. Utakufia Nairobi. Mimi ndio hii naishi. Sasa tuko 2025. How many years? Kutoka 2012. Injili. Hata ile pesa mnatoa haitoshani. Kwanza hiyo hata huwezi kaa nayo hata siku mbili, hata siku moja. Hiyo hata nakula na siku moja. Let me tell you something. Mungu ananilisha. Mungu ananivisha. 13 years later, I'm here preaching the gospel. Kwa nini? Niliamua from my heart. Hiyo nyungu ipasuke. Eti alinifunga mimi. Kuna watu wanasema wamekuweka kwa nyungu, hauwezi toka. Too late. Naongea na mtu? Too late. Sipata wiki iliyopita nimenunua ingine. Yaani niko nazo karibu ya bike 5 tu za kwangu tu. Sawa, acha hizi za kwangu sasa. Maana niliwahi pokonywa mic nikaambiwa ukiwa kwa chungu. Maana jina yenyewe chungu, utaishi maisha ya uchungu. Leo tunavunja maisha ya uchungu katika jina la Yesu. Wewe hata kama hujui kuomba, omba Mungu, useme Mungu Apostle Mwaluma, let him be my God. Wale watu wakamwendea mtumishi wa Mungu, wakamlilia mtumishi wa Mungu, wakasema mtumishi wa Mungu, hapo kuna mauti. Ha.
Kama kwenu kuna kilio kinaondoka, kama kwenu kuna mahangaiko, nasema yanaondoka in the name of Jesus.
Kuna pastor amenipigia simu juzi, anatoka Maximum, anataka kuja kuhubiri hapa sana. Akaniambia we uliweka. Hata leo akikuja hapa atakwambia vipi. Huyo hata kuja leo hapa atakwambia. Akasema hey, ile record uliweka hapa Maximum hakuna mtu anaweza kuvunja. Nikamwambia ukumbuke huyo mtu aliuza mafuta ya taa. Aliuza mafuta ya taa. Ninazungumza na mtu leo nimwambie hivi, ile maisha huko kuna chungu uliwekwa hapo ndani, uliwekwa, tunajipasua leo.
Tunajipasua in the mighty name of Jesus. Tunajipasua in the mighty name of Jesus. Hii roho ya kukosakosa pesa, hii roho ya kukataliwa, hii roho ya aibu, Hii roho ya magonjwa magonjwa, pesa zako kupeleka mahospitali, hii roho ya pesa zako kupeleka peleka kwa mazishi, na eti watu wanakufa kila wakati. Michango michango ni ya mauti mauti, na sio michango ya harusi. Ninatangaza ivunjike in the mighty name of Jesus. Hii roho ya kung'ang'ana ng'ang'ana, sitang'ang'ana Mombasa in the mighty name of Jesus. Hii roho ya kuonewa onewa, sitaonewa tena in the mighty name of Jesus. Kile wanakupikia kwenye masufuria kinaanza kupeperushwa. Zaburi ya 58 mstari wa 9, mipango ya wachawi na inaanza kusambaratishwa in the mighty name of Jesus. Mipango ya waganga na watu wasiokupenda inaenda kusambaratishwa in the mighty name of Jesus. Judas alipanga mabaya kuhusiana na Yesu, akataka kumuuza Jesus. Ni kweli alijaribu, lakini Judas akajinyonga. Ninatangaza siku ya leo, yeyote amekuweka kwenye matatizo, yeyote amekuweka kwenye chungu, yeye ndiye atakufa mapema. Yeyote alipanga mauti kwa nyumba yenu, yeye ndiye atatangulia in the mighty name of Jesus. Yeyote alipanga uacho kwa ndoa, yeye ndiye ataachwa. Yeyote alipanga watoto wako wasisome, wakwake ndio hawatasoma. Maana chimbaye shimo sharti atumbukie mwenyewe. Sijui kama niko na watu wenye imani ya kwamba lile shimo wamechimba lazima watatumbukia wenyewe. Na ene aliye chini ya upako huu, nimekuja nitangaze mwaka wa 2025 hautang'ang'ana tena. Wachawi, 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 leo tunapasua viungu vyao in the mighty name of Jesus. Ni nani alisema utaishi milele hapo? Hautakuwa ombaomba, you are not a beggar. Maandiko yanasema ya kwamba wewe hautakopeshwa, lakini wewe utakopa. Jana usiku wakati nahudumia watu online, mama mmoja akaniambia, "Pasta, niombee, nimepelekwa mpaka kwenye sel kwa sababu ya madeni." Ninatangaza ya kwamba wewe hautapelekwa sel, wewe hautapelekwa polisi kwa sababu ya madeni. Badala ya kukopa, neno la Mungu linatimia, wewe utakopesha badala ya kukosa. Neno la Mungu litatimia ya kwamba Mungu atakupa 100% kwenye ulimwengu huu ambapo ni pamoja na utajiri na mali na biashara na mashamba, fedha na dhahabu ni mali ya kwake. Unasema potea sasa, potea sasa, potea sasa, potea sasa, potea sasa. Watu wanatoka kwenye chungu na wanatoka kwenye maisha ya uchungu, wanaingia maisha ya raha, maisha ya kicheko. Hebu nitabiri, utacheka na mume wako, utacheka na mke wako, utafurahia ndoa, utafurahia maisha, utafurahia kazi. Unaona watu wanaopigana na wewe katika nyanja za kazini, katika nyanja za biashara, kwenye hiyo ploti. Mungu anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, Wamisri mnaowaona leo, Hamutawaona tena. Mateso unayaona leo hautayaona tena. Kukaukiwa unakuona leo hautakuona tena. Kukataliwa unaona leo hautaona tena. Magonjwa unaona leo hautaona tena. Maana Mungu anatengeneza njia mahali ambapo hapana njia. Nyungu zikipasuliwa unaanza kuona mbele. Kwani hujasoma Biblia? Revelation 3:7 inasema, tazama mbele yako nimeshakuwekea mlango ulio wazi. I came to prophesy. There is an open door. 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 10 utavifanya kwa miezi michache. I came to prophesy. Hakuna neema inaitwa the speed anointing. Watu wapotee upako wa kasi. Kama ni wewe, makofi. Kama ni wewe, pigia Yesu shangwe. Hakuna neema inaachiliwa, hakuna upako unaachiliwa, hakuna nguvu inaachiliwa. Kama ni wewe, simama juu, rukia Yesu. Sio hivyo unafanya, rukia Yesu. Sema ni mimi, sema ni mimi ninayepotea, sema ni mimi ninayekombolewa, sema ni mimi ninayeinuka, sema ni mimi ninayepanuliwa mipaka. Pia mtu aitei, mwambie ninaenda, mwambie ninaondoka, mwambie ninaondoka. Agusa mwingine, mwambie ninaondoka. Pia wa pili, mwambie napotea. Lako shakatakata. Ninaona anga zinafunguka, ninaona maisha yanabadilika, ninaona historia inabadilika, ninaona jina linabadilika. I came to prophesy, maana nyungu imepasuliwa. Watu waliokuwa na ufai wanakutafuta kwa simu, wanakupigia simu, halo halo, wanakutafuta. I came to prophesy. Watakutafuta waliokuwa na ufai, watakutafuta waliokutema, watakutafuta. I came to prophesy. Kuna watu watakupigia simu, kuna simu utapokea. Watu waliokuwa nakatia simu, kuna watu walikublock wanaenda kukuunblock, kuna watu walikublacklist wanaenda kuunblacklist wewe. Nasema leo, pokea neema kimataifa, pokea neema ya kusonga, pokea neema ya kusonga. Milango yako inafunguka. Umekuja inua vitu na vitokee, milango yako inafunguka, anga yako inafunguka. Pokea. Nasema pokea. Kuna neema inaachiliwa katika maisha yako. Hii neema ikishuka kwako, magonjwa yanaondoka, mateso yanaondoka, kilio kinaondoka. Sema power, ruka juu, sema napokea neema, napokea neema, napokea neema, napokea neema, napokea neema. Leo ninatangaza watu wanainuka. Hautakuwa kwenye chungu tena, hautakuwa kwenye viungo vya ukoo, hautakuwa kwenye viungo vya mtaa. Tabia mtaani sio ya kwako. You are coming out of comfort zone. I came to declare today, you are coming out. You are coming out of sickness. You are coming out of shame. You are coming out of mockery. You are coming out of ridicule. You are coming out today by the anointing of the Lord. You are coming out. Every evil pot must be broken today. Every evil Pot must be broken today. Kama kuna mtu anaamini, weka mikono yako juu, weka mikono yako juu. Hiyo mikono umeweka juu, ninaibariki dakika ndio hii, ninaibariki kwenye hii madhabahu. Ninatangaza kutoka leo, mikono yako imebarikiwa. Ninatangaza kutoka leo, anga yako inafunguka. Ninatangaza kutoka leo, hautalia tena. Ninatangaza kutoka leo, hautahangaika tena. Watumishi wa Mungu wapokee neema utumishi, manabii nao wapokee neema kutabiri, waombezi nao wapokee neema kuomba, waimbaji nao wapokee neema. I release it now. I release it now. I release it now. I release it now. Hiyo mikono, hiyo mikono. I release it now. Hiyo mikono, hiyo mikono. I release it now. I release the grace. I release it now. Rababababasheketegeda. Lekosakataya. I release the power. I release the anointing. I release it now. Pokea neema. Hiyo neema ambayo inapotea, hakuna mtu anaweza akaizuia, hakuna mchawi anaweza akaizuia, hakuna mganga anaweza akakuzuia. I declare and I decree.
Wanataka kunimaliza, wanataka kunimaliza, Nataka kunimaliza my Father.
Wanataka kunimaliza, wanataka kunimaliza, wanataka kunimaliza.
Naomba msaada my Father.
Ninaomba msaada, ninaomba msaada, ninaomba msaada,
Oh, Baba. Naomba msaada Baba, msaada, naomba msaada,
ninaomba msaada, ninaomba msaada, ninaomba msaada,
ninaomba. Kuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Baba,
hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe,
aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna baba na mama aliye kama wewe, hakuna baba na mama aliye kama
Na hatima yangu nakataa, na hatima yangu nakataa, na hatima yangu nakataa sasa, nakataa sasa. Nani atakataa? Nani atakataa? Nani atakataa? Nani atakataa? Nani atakataa? Nani atakataa? Anakaomba mpaka sauti kaisha, anakamlilia Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hicho chombo kilichoshikilia watoto wako ninakipasua, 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 ninakipasua. Kilichoshikilia hiyo huduma inapasuliwa kwa jina la Yesu, inapasuliwa, inapasuliwa. Rudia neno na pasua, rudia neno na vunja, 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 rudia neno na vunja kwa jina la Yesu. Ninavunja sasa, ninavunja sasa kila roho ambazo zinainuka kupigana na mimi, umejaa mipaka unazotokana na chungu cha kichawi, inazotokana na magano ya kichawi. Vunjika, vunjika. Kupitia Mombasa hii, Mombasa itanikubali, ndoa yangu itakubalika Mombasa katika jina la Yesu. Hali ya Mombasa inaenda kunikubali katika jina la Yesu, itanikubali, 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 kubali kwa jina la Yesu. Piga kila roho ambazo inakamata anga, inakamata maisha yangu, inazotokana na chombo cha kichawi, mahali walipeleka picha yangu, haya, washa moto, washa moto. Wengine picha zetu zilichukuliwa, ama uliwaipoteza picha, washa moto, washa moto. Mahali waliweka picha yako, picha yako, picha yako, washa moto. Walipoweka picha yako, walipoweka picha yako, walichukua picha wakapeleka, walichukua picha yako wakapeleka, Walichukua pesa yako wakapeleka, walichukua nywele yako wakapeleka, walichukua kucha, wakachukua nguo yako, wakachukua pesa yako. Haya sasa, tuma moto, haya tuma moto, haya tuma moto, haya tuma moto, haya tuma moto. Ya moto inaachiliwa, moto inaachiliwa, moto inaachiliwa, moto inaachiliwa, moto inachoma, moto inaachiliwa. Walichukua makaratasi yako, walichukua stakabadhi zako. Haya sasa tunatuma moto, haya tunatuma moto, hiyo moto kwenye anga, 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 hiyo moto inachoma, hiyo moto kwenye anga inasambaratisha, ina maroho yanaanza kusambaratishwa kwa jina la Yesu, ina maroho ambazo imeunganishwa na chungu cha kichawi inaanza kuvunjika, inaanza kuvunjika kwa jina la Yesu. Haya, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto. Watu wanaomba kwa uchungu, watu wanaomba kwa uchungu, watu wanaomba kwa uchungu, watu wanaomba kwa uchungu, watu waliochoka na maisha ambayo wanapitia, watu waliochoka na hali ambazo wanapitia, watu waliochoka na mahangaiko ambayo wanapitia. Haya sasa, haya sasa, nguvu ya Mungu inaachiliwa, nguvu ya Mungu inaachiliwa, nguvu ya Mungu inaachiliwa. Weka mikono juu kila moto, nguvu ya Bwana inaachiliwa kwa jina la Yesu. Unaendelea kuomba, weka mikono juu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mahali walipeleka wewe wakakuweka kwenye hiyo anga, unaanza kutoka, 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 unaanza kutoka. Wacha kuangalia jirani, omba. Unaanza kutoka, unaanza kutoka in the name of Jesus. Rakatalabakanda, in the name of Jesus Christ. Ninaachilia nguvu ya Bwana, ninaachilia nguvu ya Bwana. Endelea kuomba, endelea kuomba. Ninaachilia nguvu ya Bwana, ninaachilia nguvu ya Bwana, ninaachilia nguvu ya Bwana, ninaachilia nguvu ya Bwana, ninaachilia nguvu ya Bwana. Ninapasua hiyo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Akikuachilie sasa in the name of Jesus, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nasambaratisha, naangusha upande wa giza, naangusha upande wa giza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ukaachilia anga yako, ukaachilia maisha yako, ukaachilia anga yako. Hicho chombo cha kichawi kilichoandikwa jina lako, kilichoandikwa jina lako, walipoandika jina lako wakasema utafanikiwa. Leo nakipasua, leo nakipasua. Waliochukua picha mtoto wakakamata picha mtoto wakapeleka kwa uchawi, leo ninamtoa huko, leo ninamtoa huyu binti huko kwa jina la Yesu. Naachilia nguvu ya Bwana, naachilia nguvu ya Bwana, naachilia nguvu ya Bwana. Yes, kwa jina la Yesu. Nguvu ya Bwana ndio hiyo, nguvu ya Bwana ndio hiyo, nguvu ya Bwana ndio hiyo, nguvu ya Bwana ndio hiyo. Inashika mateka yenye maroho za giza, inashika mateka roho za kichawi, inashika mateka madhabahu za kichawi, inashika mateka hizo madhabahu zilizokushikilia. Niko kwenye anga yako, ninapasua chungu cha kichawi, napasua chungu cha kichawi, napasua chungu cha kichawi. Ndio hicho kinapasuliwa, ndio hicho kinapasuliwa, ndio hicho kinapasuliwa, ndio hicho kinapasuliwa, ndio hicho kinapasuliwa. Achilia nyota yake, achilia maisha yake. Haya sasa unaachilia, haya sasa unaachilia, haya sasa unaachilia, haya sasa unaachilia, haya sasa unaachilia. Ndio huyo anaachiliwa sasa. Ndio huyo anaachiliwa, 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 ndio huyo anaachiliwa. Hiyo ngome ambayo imekushikilia, haya ianze kuachilia haraka, harakisha, achilia anga yake, achilia maisha yake haraka, achilia kazi ya mikono yake haraka. Ulishika kazi yake, ulishika kazi yake, ulishika kazi yake, unaanza kuiachilia, unaanza kuiachilia. Hiyo chungu kinapasuliwa, hicho chungu kinapasuliwa, hicho chungu kinapasuliwa, kipasuke. Achilia anga mara moja, achilia anga mara moja, achilia anga mara moja, achilia anga mara moja, kitu, achilia anga mara moja, achilia anga mara moja, achilia anga mara moja, achilia anga mara moja, kitambaa, achilia anga mara moja, kwa jina la Yesu, achilia anga yake.
Yake. Achilia, harakisha, achilia haraka,
Achilia haraka,
harakisha.
mahali mmemfungia, mahali mmemweka,
Leo anatoka, leo anatoka, leo anatolewa, leo anatoka, leo anatoka, leo anatolewa, leo anatolewa sasa. 1, 2, 3.
I set you free.
Kama wewe hapa nimesimama, hakuna kama wewe. Haleluya, hakuna kama wewe. Yes, Jesus. Kamata. In the mighty name of Jesus, come out.
Achilia anga yake mara moja, achilia maisha yake. I command you to loose right now. The mighty name of Jesus. Achilia maisha yake, achilia maisha yake. In the name of Jesus. Achilia maisha yake kwa jina la Yesu. Anga yake nimeifungua huru hivi. Nimetangaza kila chungu kilichoandikwa jina lake, ninatangaza sasa, ninamng'oa huko, ninamtoa huko katika jina la Yesu, ninamtoa huko katika jina la Yesu. Nafungua anga yake kutoka sasa katika jina la Yesu. Natangaza anga mpya unaingia, chungu kinapasuliwa katika jina la Yesu. Kilichoshikilia anga yako, jina la Yesu kikakuachilie sasa, kikakuachilie sasa, kikakuachilie sasa, kikakuachilie sasa, kikaachilie boma yenu katika jina la Yesu. Na kipasua chungu cha kichawi katika jina la Yesu, katika jina mbingu funguka sasa, anga yako ikafunguke katika jina la Yesu. Kila chungu cha kichawi ninakipasua katika jina la Yesu. Hakina mamlaka, hakina uwezo, kikakuachilie sasa, kikakuachilie sasa, kikaachilie maisha yako, achilie maisha yako. Ninaharibu ufalme wa giza, ninaharibu ufalme wa giza kwenye ya juu. Tembea na mafuta ya juu, tembea na mafuta ya juu, tembea na upako mzito katika jina la Yesu. Unatoka kwenye chungu cha ukoo, unatoka kwenye chungu cha wachawi na waganga katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Yesu kikuachilie kwa jina la Yesu. Ninakutenga nacho na kipasua chungu ambacho kimetesa familia na ukoo wenu katika jina la Yesu. Hakina mamlaka, hakina uwezo. Maroho za kipepo, maroho za kichawi ninaziseta katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Toka, chukua mizigo yako, ondoka. Ondoka, chukua mizigo yako, ondoka, chukua mizigo yako, ondoka, chukua mizigo kwa jina la Yesu, chukua mizigo yako, ondoka. Kila mizigo uliyomwekea sasa inaanza kuondolewa, sasa inaanza kuondolewa. Roho ya mateso, roho ya mateso, roho ya mateso, roho ya mateso, ndio hiyo inaondolewa, ndio hiyo inaondolewa, ndio hiyo inaondolewa. Wewe pepo uliyekamata anga yake na ukakamata maisha yake, nasema ondoka, chukua mizigo yako, anza kuchukua mizigo yako, ondoka, chukua mizigo yako, ondoka, chukua mizigo yako, ondoka, chukua mizigo yako, ondoka, chukua mizigo yako, ondoka. Ndio hiyo, unachukua yote, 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 unachukua hiyo mizigo, unaama, unaondoka, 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 unaondoka. Hiyo chungu, hiyo chungu ambacho kimewekwa, roho ya mauti inavunjika kwa jina la Yesu. Unaondoka sasa, unaondoka sasa, unaondoka sasa, unaondoka sasa. Chungu kinapasuliwa, chungu kinapasuliwa, chungu kinapasuliwa, chungu kinapasuliwa, chungu kinapasuliwa. Yesu, katika jina la Yesu, hiyo chungu kinapasuliwa, pasuliwa, hicho chungu Shalalabusa. Hiyo chungu kinapasuka, hicho chungu kinapasuka, hicho chungu kinapasuka, hicho chungu kinapasuka. Mara ya kwanza ninakipasua, mara ya pili ninakipasua, mara ya tatu ninakipasua. Chochote ulichokula kutoka kwa wachawi kinaanza kuondolewa, kinaanza kuondolewa, kinaanza kuondolewa, kinaanza kuondolewa, kinaanza kuondolewa, kinaanza kuondolewa. In the name of Jesus. Tangazo unatoka, tangazo unatoka sasa. Tangaza mwenyewe unatoka, tangaza mwenyewe unatoka, tangaza mwenyewe unatoka kwa mahangaiko, toka kwa mateso, katika jina la Yesu. I declare freedom now. I declare freedom now. I declare freedom now. In the name of Jesus. I declare freedom. Chungu hicho kinapasuliwa, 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 kinapasuliwa katika jina la Yesu. Na kipasua hicho chungu cha mateso katika jina la Yesu. Kiondoka hapo, wamekuweka, wanakutesa, unaondoka hapo, wamekuweka. Hiyo chungu kinakipasua, chungu kinapasuliwa, chungu cha ukoo, chungu cha mahangaiko kinapasuliwa katika jina la Yesu. Kivunjike sasa, kivunjike sasa, kivunjike sasa, kivunjike sasa, kivunjike sasa. In the name of Jesus. The name of Jesus. Chungu cha ukoo pasuka, kinapasuka, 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 kinapasuliwa. Kutoka leo anga yako inafunguliwa. Maisha haya ya mateso yanafika mwisho, yanafika mwisho. Mahangaiko yako yanafika mwisho. Nachia moto, nachia moto, nachia moto, nachia moto. In the mighty name of Jesus, I set you free. Haya, tusonge mbele sote, songa mbele sote. Kila jambo linakuwaga na mwanzo wake na linakuwaga na mwisho wake. Everything inakuwa na mwanzo, inakuwa na mwisho. Kuna watu wako na chronic problems. Niombea mimi na kuombea sasa. Nilitaka ujiombee kwanza, ndio nikuombee, ndio tukamilishe ibada. Kuna watu wanaingia anga mpya, nataka uweke, maana nao watakuwa wameharibiwa. Watu waliong'ang'ana na wewe, ukiwa umefunga macho kila mtu. Malaika wa Bwana uko katikati yetu, anza kuwahudumia hawa watu. Weka hiyo, inua hiyo mikono juu kabisa. Umeshika mkono jirani yako kulia na kushoto, na uweke juu. Nguvu ya Mungu ianze kutembelea watu kutoka hapa mbele. Kuna watu wako hapa hawana kazi. Kuna watu wako hapa hawana kazi. Watu wako hapa hawana kazi. Wameng'ang'ana kutafuta kazi lakini haipatikani. Haya, wengine walikuwa na kazi kaisha, na wengine kazi wanazofanya sio za haki yao. Nguvu ya Mungu iwatembelee. Kila jicho limefungwa. Nguvu ya Mungu ikutembelee sasa. Nguvu ya Mungu ikutembelee. Malaika nikamatia hao wote. Nguvu ya Bwana inawatembelea. Nguvu ya Bwana inawatembelea sasa.
Nguvu ya Bwana inawatembelea sasa. Nguvu ya Bwana inawatembelea, inawatembelea, inawatembelea. Hawataweza kusimama tena, hawataweza kusimama tena, maana uweza unaoshuka juu yako sio mdogo. Ni uwezo mkubwa, ni uwezo mkubwa, ni uwezo mkubwa, ni uwezo mkubwa. Unaachiliwa sasa, unaachiliwa sasa, unaachiliwa sasa, unaachiliwa sasa. Ulikamatiwa anga yako na kazi ya mikono yako, sasa inaanza kuachiliwa. Baada ya maombi haya sasa ni watu kuachiliwa, ni watu kuachiliwa, ni watu kufunguliwa, ni watu kufunguliwa. Hiyo mikono inaanza kuwaka moto, hiyo mikono ishike moto sasa, ishike moto, ishike moto. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit. Wengine watajipata wanajawa na roho, wengine wataanza kuomba. Kuna nguvu inaachiliwa sasa, haizuiliki. Uso wakati wa kuangaliana tena, haizuiliki, haizuiliki hiyo, haizuiliki hii, haizuiliki. Watu wanajawa na Roho Mtakatifu, wengine wanapokea vipawa, wengine wanapokea kazi, wengine wanapokea kazi. Ni nani huyu ametamani kufungua biashara na iko ndani ya moyo wake, lakini aliibiwa, aliibiwa nyota yake. Oh my Jesus, oh my Jesus, oh my. Naona watu wanne wana biashara, ndani yao wako na biashara, ndani yao wako na biashara. Haya, haya, my Jesus, wanajaribu lakini ni kama haiendi, wanajaribu ni kama haiendi, wanajaribu ni kama haiendi. Wa kwanza, nguvu ya Mungu inashuka juu yako. Wa kwanza hawezi zuia. Kuna vitu hazizuilikangi, kuna vitu hazizuiliki, kuna vitu hazizuiliki. My Jesus, my Jesus, my Jesus, kuna wingu linaachiliwa kwako, kuna wingu linaachiliwa kwako, kuna wingu linaachiliwa kwako, kuna wingu linaachiliwa kwako. Huyo mwanabiashara, huyo mwanabiashara, huyo mwanabiashara, huyo mwanabiashara, nguvu ya Bwana inashuka kwako sasa, nguvu ya Bwana inashuka kwako sasa. Mikono yako inafunguliwa, mikono yako inafunguliwa, mikono yako inafunguliwa, mikono yako inafunguliwa. Mwanabiashara lakini anapitia hali ngumu, hali ngumu sana. Nimemwona wa kwanza, nguvu ya Mungu iko juu yako. Wa pili namwona pia, nguvu ya Mungu iko juu yako. My Jesus, my Jesus. Hata ukitafuta kazi ni kama hakuna, but now God is here. Now God is here. Now yanabadilika. Watatu, nguvu ya Bwana iko juu yako. Wa nne, nguvu ya Bwana iko juu yako. Ninaiachilia, ninaiachilia, haizuiliki, ninaiachilia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo. Kuna mtu ametafuta kazi kila mahali ameikosa, Mungu anaiachilia kwa anga. Nani huyu alifungiwa kazi? Nani huyu alifungiwa kazi ya mikono yake? Nani huyu alifungiwa kazi ya mikono yake na mapepo ya kwenu na majini za kwenu zilizosema huwezi kufanikiwa? Haya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kazi zinafunguliwa. Kazi ya mtu inafunguliwa, kazi ya mtu inafunguliwa, kazi ya mtu inafunguliwa, kazi ya mtu inafunguliwa. Yaani ulifungiwa anga kila mahali ukienda haupati kazi, kila mahali ukienda haupati kazi, kila mahali ukiingia haupati kazi. Haupati kazi hata kama ni ya kuoshea watu nguo, hakuna kazi. Sasa nguvu ya Bwana ikutembelee, nguvu ya Bwana ikutembelee, nguvu ya Bwana ikutembelee, nguvu ya Bwana ikutembelee, nguvu ya Bwana ikutembelee. Naondoa hiyo kisirani, naondoa hiyo kisirani, naondoa hiyo kisirani, naondoa hiyo kisirani, hiyo kisirani inaondolewa, hiyo kisirani inaondolewa, hiyo kisirani inaondolewa, hiyo kisirani inaondolewa sasa, hiyo kisirani inaondolewa sasa. Nasema iondolewe. Umejaribu kabisa, hata mwezi wa tatu umekuwa mgumu kwako, maana upati kazi, hata hujui nyumba utalipa vipi. Nguvu ya Bwana ikutembelee sasa, nguvu ya Bwana ikutembelee sasa. Ndio hiyo, ninaachilia nguvu ya Bwana, ninaachilia nguvu ya Bwana, ninaachilia nguvu ya Bwana. Kuna watu tayari msako unapita, msako unapita, msako unapita, msako unapita, na hata ukipata na pesa kidogo unajipataga yako ni hospitali, yako ni hospitali. In the mighty name of Jesus Christ, wewe sio hospitali tena, wewe sio chemist tena,
Naachilia nguvu ya Bwana, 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 nguvu ya Bwana. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Inakubeba, ninaiongeza mara saba, huwezi zuia. Kuna vitu hazizuiliwangi, kuna vitu hazizuiliwangi. Nguvu ya Mungu ndio hiyo, nguvu ya Mungu ndio hiyo, nguvu ya Mungu ndio hiyo. Nguvu ya Mungu ibebe mtu ambaye ameibiwa mafanikio yake, ambaye amekamatiwa mafanikio yake. Haya, anakamatwa sasa kwa jina la Yesu, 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 anakamatwa sasa kwa jina la Yesu. Baba, nikamatie huyo ambaye anga yake ilishikwa na akaambia kwamba hawezi kufanikiwa, akaambia kusema sasa nguvu ya Mungu inashuka juu yako sahihi katika jina la Yesu, inashuka juu yako sahihi katika jina la Yesu. Kuna msako unaachiliwa sasa, kuna msako unaachiliwa sasa katika jina la Yesu. Msako ndio huo, msako ndio huo, msako ndio huo, msako. Toka kesho watapata kazi, watatoka kesho wanapata kazi, wanatoka kesho wanapata kazi. Walikuwa waking'ang'ana hata hii wiki hawajapata kazi, hata ile ingine hawakupata kazi, lakini sasa hii naachilia moto, ndio hiyo moto, ndio hiyo moto, ndio hiyo moto. Hapo umekanyagia na pageuza kuwa moto, na kila pepo ambaye imekushikilia ianze kukuachilia, ianze kukuachilia, ianze kukuachilia. Ninaivamia kwa moto, ninaivamia kwa moto, ninaivamia kwa moto, ninaivamia kwa moto. In the mighty name of Jesus. Wakati naomba hivyo, ninashuhudiwa na Roho. Kuna watu wako hapa wameng'ang'ana na ndoa, hiyo ndoa inaachiliwa. Na kuna wamama wako hapa wameng'ang'ana na ndoa, watu wengine ilibidi waache, lakini kumbe kuna roho iko katikati yao. Haya ianze kuvunjika, haya ianze kuvunjika, haya ianze kuvunjika, haya ianze kuvunjika, haya ianze kuvunjika. Msako wa Roho Mtakatifu ndio huo. Haya ianze kuvunjika, haya ianze kuvunjika, haya ianze kuvunjika. In the mighty name of Jesus. Nasema ivunjike sahihi, nasema ivunjike sahihi, nasema ivunjike sahihi. Na kuna watu saba sahihi Mungu anaenda kutumia watatu, Mungu akiwapea kazi. Wanne Mungu ananiambia anafungua ndoa zao. Nguvu ya Mungu ikutembelee. Walifunga anga yako, leo ninaifungua. Walifunga maisha yako, leo ninafungua. In the mighty name of Jesus. Ninasema ninaifungua in the mighty name of Jesus. Mahali wamekufungia sahii wanakuachilia in the mighty name of Jesus. Moto ndio huo, moto ndio huo, moto ndio huo, moto ndio huo. In the mighty name of Jesus.